Maridadi Sports. Tuongee michezo.
When was the last time Simba conceded five? Let's wait and see. It's Zouzoua taking his time here. Zouzoua goal.
Nzengeli waziri kazi maalum anapenyeza kumtafuta Zizu wa Ivory Coast. Zizu, oh wow, Pacome bado, Pacome Zizu, Zouzoua.
Huwezi tenganisha dhambi ya kudanganya umri na wachezaji wanaopatikana magharibi mwa Afrika. Hati ya kusafiria inaonyesha ana umri wa miaka 26 akiwa amezaliwa Aprili 30 mwaka 1997. Ufanisi bora akiwa kazini ni kitu ambacho kinaua mjadala wa umri wake. Begi mkononi, brichi kichwani kama sehemu ya kumwenzi marehemu Ndanda Kosovo. Hivi ndivyo alivyotua airport ya Mwalimu Nyerere akiwa mchezaji mwenye CV ya kawaida isiyoweza kumshawishi hata Christian Bella amruhushe kwenye ngoma zake. Taratibu akaanza mchakato wa kujitwalia utukufu, uhodari wa kudribo, kuwafuata mabeki kwa kasi, kisha kuzipelekea moto wa mauti nyavu. Huu ni wino aliotumia kuwalazimisha mashabiki wa Yanga waliandike jina lake kwenye kuta za mioyo yao. Kama mashabiki wa Yanga wakipewa tenda kuandika Biblia ya soka leo hii, naamini jina la Pedro Pacome Zouzoua wataliweka sehemu ya Injili. Hatuhitaji elimu ya unajimu kukubali kuwa Pacome ni namba 10 mwenye uwezo wa kucheza timu yoyote barani Afrika. Alikuja Tanzania hana ukubwa alionao sasa. Anachokifanya kila siku ni kuitumia Yanga kama jukwaa la kuinadi bidhaa ya miguu yake. Elimu ya darasa la 7 inatosha sisi sote kukubaliana na hili. Bila uwepo wa Pacome, Yanga ingekuwa bado inahangaika kuonja radha ya ushindi wa mechi za hatua ya makundi CAF Champions League. Katika safari ya kutafuta ukubwa ndani ya bara la Afrika, kocha Miguel Gamondi amemgeuza Pacome silaha ya sumu. Pacome ndiye master plan wa kila vita kwenye mechi za kimataifa za Yanga. Gamondi amemkabidhi Pacome funguo zote za milango ya uovu. Pacome ni matilio iliyotengenezwa na ASEC Mimosas. Pale ni chuo kikuu cha soka la Ivory Coast. ASEC huwa wanadili na watu wenye miguu ya dhahabu tu, wakishaipitisha kwenye chungu cha moto wanaiweka sokoni. ASEC huwa hawazalishi bidhaa chafu. Yanga walipofanikiwa kuipata sahihi ya mkono wa Pacome, yalikuwa ni matumizi sahihi ya pesa pamoja na rasilimali muda. Kalamu ni ya Green Oswald na sauti ni ya David Edward.